Kwanza Miquissone yule ni mwajiriwa, ameajiriwa. Simba walimsajili kwa kuwa na imani naye kutokana na kiwango chake alichokuwa nacho na umri wake pia aliyokuwa nao. Walikuwa na imani kwamba atakapokuja hapa, hata akipewa muda hata wa miezi mitatu miwili, ana uwezo wa kurudi kiwango chake kama kile cha zamani. Ndio maana wakaweza kumsajili kwa sababu walikuwa na imani naye. Lakini baada ya kufika hapa, Miquissone hakuweza kutupatia kile kitu ambacho tulichokihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ndio maana kwa kukosa kutupatia hicho, wakaona kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya Miquissone, ndio maana wakaamua kumwacha ili waweze kumtafuta huyo mtu au kumleta huyo mtu ambaye ana uwezo, ana kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji ukipata kwa Miquissone.
Kuna mwamba anaitwa Joshua Mutale ambaye ndo sajili inayofuata kwa tetesi. Yeye ndo anabeba nafasi ya Luis Miquissone. Unadhani kweli kuna uwiano kati ya Joshua Mutale na Luis Miquissone?
Kwanza umeshasema ni tetesi. Unajua kitu cha tetesi binafsi sisi kama tawi hatuwezi kukizungumzia kwa sababu ni kitu ambacho bado kinazungumziwa na waandishi wa habari, hatujapata taarifa official kutoka makao makuu. Kwa hiyo kuhusiana na Mutale, hilo ni swala la viongozi. Kama litakuwa liko active basi tutalizungumza ambapo tayari ameshachukuliwa huyo mchezaji. Kwa sasa hivi bado ni tetesi, kwa hiyo hatuwezi kuchangia lolote kuhusiana na hilo.
Lakini tunaweza tukatoa tu sifa za Joshua Mutale, yule ni mtu na nusu. Joshua Mutale sisi tumemuona tangu katika game ya Simba Day. Tuliona namna alivyokuwa anapambana pale pale uwanja wa Mkapa. Lakini tuna mechi mbili tumecheza nao wale jamaa, tulivyoenda tukatoa 2-2 kule kwao. Tuliona jinsi anapocheza yule kijana. Ni mtoto mdogo, ana umri mdogo, lakini vile vile ni mpambanaji. Lakini vile vile tulipokuja kurudi Dar es Salaam awamu ya pili kwenye mrudiano, tukatoka goli 1-1 na sisi Simba tukafuzu kwenda hatua inayofuata. Joshua Mutale ni mchezaji haswa. Kwa sababu gani? Joshua anacheza winga zote. Anacheza winga ya kulia na winga ya kushoto, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza namba 10. Kwa hiyo kama ikitokea klabu yangu pendwa ya Simba ikamsajili, pia ni mtu sahihi, ana uwezo wa kuja kucheza nafasi nzuri tu kama ya Luis Miquissone na akafanya vizuri. Kwa hiyo hizo zinabaki kuwa tetesi, na tuna imani na viongozi wetu watatuletea mashine ya maana ambayo itakuja kukoboa na kusaga.
Okay, sawa. Labda
Lakini pia mimi nataka tu ni, unajua mchezaji kuondoka karudi, pengine inaweza isiwe matamanio ya viongozi, lakini viongozi nao wanasikiliza sana mashabiki, kwa maana mashabiki wao ndio wachezaji wa 12. Lazima na yeye, mfano kama nitatoa mfano mmoja hapa, kuna Makambo aliondoka Yanga bila kuchunguza. Viongozi sio kama walimrudisha yule kwa kujua kwamba mpira upo, lakini kwa kuwa mashabiki walikuwa wanamhitaji, wakaona wamrejeshe ili mashabiki waje wajiridhishe kwamba huyu mtu tayari ameshafanyaje mpira, yawezekana ni bye bye. Kwa hiyo nataka kusema tu Miquissone, mashabiki tulimhitaji sana, lakini baada ya hapo ameshindwa kuisaidia timu na viongozi wameona hivyo na mashabiki wameona hivyo. Sisi tumtakie kila laheri tu atakapoenda aendelee na majukumu yake vyema, kwa maana mpira sio ugomvi. Ipo siku Miquissone atarudi tena Simba. Asante.
sawa, kumekuwa na mchakato wa baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba kufungiwa, hasa pale linapokuja swala la kuisemea ukweli klabu yao. Najua kuna Dr. Mo Mohamed pamoja na Agi Simba ni moja ya mashabiki na wanachama wa Simba kindakindaki, lakini kupitia kile walichonacho kwa kuona klabu yao inafanya vibaya na sababu ipo wapi, lakini kwa kutoka hadharani kuyasema yale ilipelekea wao waadhibiwe na timu kwa kufungiwa sajili zao kama wanachama halali wa Simba. Hii kama wewe mshabiki na mwanachama unaiona kwa jicho la namna gani, ili hali unajijua kabisa nina uwezo wa kuisemea klabu yangu pale napoona kuna mapungufu?
Naam, kuhusiana na masuala ya Dr. Mohamed na Agisimba, kwanza tunakubali sana wale Dr. Mohamed na Agisimba wanachokifanya ni kitu sahihi.
La pili, bado tunaheshimu uongozi wa Simba kwa sababu walichokifanya wanajua nini walichokifanya. Dr. Mohamed na Haji Simba hawajafukuzwa wanachama, bali wamesimamishwa wanachama mpaka pale watakapopelekwa kwenye kamati ya maadili. Kwa sababu yawezekana walifanya vile kwa sababu ya maslahi mapana ya baadaye, kwa sababu unaambiwa usifanye maamuzi ukiwa una hasira. Kwa hiyo kwa kipindi hicho watu wengi walikuwa na hasira, kulikuwa kuna uwezekano wakikutana yakaja kufanyika mafuriko ya hatari sana, ikaja kupelekea hata vifo vya watu. Kwa hiyo ndio maana wamefanya kutuliza kwanza, ili bodi ikae iweze kufanya utaratibu wa kuweza kusikiliza haya malalamiko ya wanachama. Kwa hiyo Dr. Mohamed atapelekwa kwenye kamati ya maadili pamoja na Haji Simba, kwa sababu Dr. Mohamed waliwasimamisha wanachama kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza, tawi lake kwanza ndio lilianza kutuma barua ya kumsimamisha katika nafasi yake. Kwa hiyo hivyo, kwa kukosa sifa hiyo, Simba waliweza kumsimamisha kwa sababu tayari alikuwa sio afisa habari wa tawi lile la VIP A. Kwa hiyo hakusimamishwa kwa sababu asisemee wanachama au asiseme yale ambayo anaona ni mabaya yanayoendelea, bali amesimamishwa kwa sababu ya barua iliyotoka kwenye tawi lake la kutokumtambua kama mwanachama kwa kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa pale hana sifa tena ya kusimama kutetea hilo kwa sababu tayari alikuwa ameshafutwa.
Huoni kama hii inaweza ikawa kama kitisho kwa baadhi ya watu ambao wanatamani kuisemea klabu yao?
Hapana, sio kweli, lakini tu mimi niseme kitu kimoja. Simba ni taasisi. Kama ni taasisi, hatuwezi kuwa watoto kama mtoto wa Kambale. Baba ana ndevu, mtoto ana ndevu. Tufike kipindi tuwavunjie heshima viongozi wetu. Unaingia kwenye media unaanza kutukana wachezaji, unaanza kutukana viongozi. Hatuwezi kuwa yani kila mmoja tukawa sawa. Lazima klabu iwe na msemaji mmoja. Sisi kama tukiwa tunaongea kwenye media hapa, tufike kipindi tushauri. Kuna ushauri wa ndani bila kupitia media. Wao walikuwa yeye kama yani yuko Dar es Salaam, alikuwa na uwezo wa kwenda ofisini na akakutana na viongozi wakashauriana tu kirafiki, lakini sio kuingia kwenye media kwa kuwa unajua naonekana kwenye media ukaanza kutukana viongozi, unatukana wachezaji. Hatuwezi kuwa kama watoto wa Kambale. Simba ni klabu kubwa, Simba ina nidhamu, Simba ni taasisi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kila mmoja hawezi kuwa anavyojisikia kuongea anaongea. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wangu, uamuzi walioufanya, viongozi wako sahihi.
Kama una cha kuongezea?
Labda cha kuongezea ni kwamba tumepitia katika kipindi kigumu sana kama klabu, miaka mitatu kutokupata ubingwa, japo kimataifa tumefanya vizuri kabisa. Na nitumie tu fursa hii niwapongeze ndugu zangu wale gongowazi, yani sijui waliwezaje kuvumilia miaka 4. Mimi miaka 3 imeniuma, yani nimeumia sana. Wenyewe miaka 4. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, tuwe wavumilivu, tuwaamini viongozi wetu. Kama una ajenda yoyote ile inayohusu klabu, mapendekezo yoyote, kuna njia sahihi ya kuweza kufuata. Kwa lazima tufuate njia iliyo sahihi, tuwasilishe hoja zetu, tuwasilishe sehemu inayohusika. Kama una malalamiko, una manunguniko, una maumivu ya aina yoyote, klabu yetu ina uongozi na ni viongozi wasikivu, wana uwezo wa kufanyia kazi. Tumeona pamoja na kwamba baadhi ya mashabiki tumepaza sauti kwa maumivu makubwa ambayo tumeyapitia ndani ya hii misimu. Ni kweli kabisa sisi mashabiki huku nje kabisa tuliopo ndio tunaojua uchungu, tunaopitia ule uchungu, maneno makali tunayoyapitia kupitia kutoka kwa upande mwingine yanatuumiza, lakini viongozi wetu ni viongozi makini, viongozi watulivu, wameweza kulichukua vizuri na sasa hivi tunaona Simba mpya inaenda kuandaliwa. Kwa hiyo tuungane wanasimba wote, kama jinsi ilivyo kauli mbiu yetu, Simba nguvu moja, basi tuende tukaungane mashabiki na tusonge mbele kwa ajili ya klabu yetu na maslahi mapana ya klabu yetu ya Simba.
Hapo sawa. Swali lingine nalihamishia kwa mama pale. Mama, katika michezo 30 za Simba ilizoshuka dimbani, ni mchezo upi ambao ukiukumbuka roho yako inakuuma sana?
Na ni mchezo upi ukiukumbuka unafurahi?
Kwa majina naitwa Ashura Charles. Mchezo ulionifurahisha sana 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 ulikuwa ni mchezo gani tulivyocheza msimu tulivyocheza kombe la FA. Kweli nilipenda sana sana sana, lakini kwa kipindi hiki ambacho tunapata maumivu, tunapata ukweli, yani tunaomba tu viongozi wetu washikamane huko mbele huko ili tuwe pamoja tena. Kweli tunapata maumivu makubwa mno. Kila tunapopita sehemu tumevaa jezi zetu, tunaambia waoneni, waoneni, hawana hata aibu na kuvalia majezi, hawana hata ukweli. Tunaumia sana. Tunaomba viongozi wetu washikamane huko ili watusajilie wachezaji wazuri. Sina mengi zaidi.
Labda upande wako hapa anko, hapa moja kwa moja.